Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Karibu mgeni mwema Ramadhani, karibu mgeni mwema Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa Khairiyya Online TV. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Ni mimi tena mtangazaji wako wa Khairiyya Online TV Bwana Hassan Hamis Ali maarufu Hassan Makanya wa Khairiyya Online TV. Ndugu yangu mtazamaji wa Khairiyya Online TV, karibu sana, karibu tena mwaka mwingine 2023 ambapo kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama ambavyo kwamba tulikupa taarifa ya ujio wa vipindi vya matunda ya Ramadhani msimu wa pili, walilahi alhamdu, kwa rehema zake Allah ametuwezesha na tuna afya nzuri, na tunamuomba atuzidishie nguvu ili tukuletee karibu faida kutoka kwa wanawazuoni wetu ambao tupo karibu nao. Ndugu yangu mtazamaji wa Khairiyya Online TV, leo ndio siku rasmi ya uzinduzi wa vipindi vyetu, na ahlan wa sahla, shukran nyingi kwa Allah, tumepata mtu mkubwa sana ambaye kwamba hatukutegemea kwamba atakuwa ni mojawapo kati ya watu ambao kwamba watakuja ama kuitikia wito wetu na kutukubalia kuja kutuzindulia vipindi vyetu, na si mwingine ni naibu rais wa taasisi ya MAAWAL Islamia Tanga, Tanzania. Yaani baada ya rais basi huyu ndio makamu wake. Na huyu amekuja kwa ajili ya kuzindua na kutupa mwongozo, kutuombea dua ili mashekhe wengine watakapokuja kwa baraka zake basi waweze kwenda sawa sawa. Ndugu zangu, si mwingine ni mgeni wetu rasmi Sheikh Alwi bin Sheikh Shaban Muhammad Hariri, ndiye ambaye kwamba yuko mezani leo. Bila kupoteza muda, Sheikh Alwi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sisi Khairiyya Online TV tumefarijika sana kwa ujio wako na tunashukuru Mungu na tunakuombea khairi nyingi kwa kutukubalia.
Taban.
Karibu sana na Khairiyya Online TV tumekuomba leo uwe mgeni rasmi kutuzindulia vipindi vyetu hivi, kutuombea dua, lakini pia kuwaelezea watu kuhusiana na makusudio ya Khairiyya TV, kwamba Khairiyya TV wameamua kufanya hivi kwa ajili gani, na isitoshe tumelifanya hili si kwa maslahi yetu binafsi, bali ni kwa kuhitaji kuwapa watu elimu na burudani nzuri ambayo kwamba haitomuuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vile vile utuombee dua ili vipindi vinavyokuja basi walimu kwa baraka zako na sharafa zako, wewe ni mtoto Sheikh Shaban ambaye ni muasisi wa elimu hii ya MAAWAL Islamia na ni muasisi wa elimu ambayo kwamba sasa hivi imekuwa na faida kubwa duniani, basi vipindi vyetu vina baraka.
Inshallah. Naam.
Lakini pia uweze kueleza machache kuhusiana na mwezi wa Ramadhani.
Taban.
Iwe ni faida pia kutokana na ujio wako hapa.
Tayeb.
Nisikupangie uanzie wapi, utatoa salamu na pia utawatambulisha kwa faida kuhusiana na nani wewe, lakini karibu uweze kutoa yale ambayo kwamba basi tumelenga uyaguse katika siku ya leo. Karibu sana.
أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kabla kila شيء, kabla sija wataarifisha mimi ni nani, kwanza nimeambiwa niombee dua hii Khairiyya Online TV, naiombea dua kwanza.
Amin.
Allahumma sahil lana kulla ma nurid wa ajilna min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir ghufranaka rabbana wa ilayka almasir wala hawla wala quwwata illa billahi alali alazim birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Rahmatullahi. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillah.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa jina ninaitwa Ustadh Alwi ibn Sheikh Shaban Muhammad Al-Hariri, mtoto wa Sheikh muassis aliyekuwa ameianzisha taasisi ya MAAWAL Islam. Na kwa wadhifa wangu sasa hivi nimefikia katika ile beti bi abi hiktada adiyun fil karami wa man yushabihu abahu fama dhalam. Nimepata daraja ya kuitwa kwamba mimi ni naibu sheikh katika taasisi ya MAAWAL Islam. Katika kila taasisi kuna istilahati zao. Ukienda katika taasisi mama ya Shamsia Pale utakuta kulikuwa kuna murabbi, alafu kuna mudir na kuna naibul mudir. Maana yake shekhe, mudir, naibul mudir. Na kwetu Mawa kuna rais wa taasisi ambaye kwamba ni shekhe wa taasisi Sheikh Muhammad Al-Hariri, alafu kuna naibu rais, ndiyo mimi nimechaguliwa sasa hivi baada ya kufa Al-Allama Ustadh Ahmad bin Muhammad Salim, maarufu wenyewe akimwita ni Kujata, watu walikuwa wakimfahamu hivyo. Baada ya kufariki alikuwa ndo naibu rais wa taasisi yetu, ni naibu sheikh. Nikachaguliwa mimi kuwa ni naibu sheikh katika viongozi wapya, nikiwa niko na mwandamizi mwenzangu naibu mudir Ustadh Saif Bakari Mchuzi. Mimi naitwa Ustadh Alwi Shaban, ni naibu rais katika taasisi ya Mawalislamu. Mimi ni shekhe, naibu shekhe, lakini tukiwa bado tuna wazee wetu Sheikh Muhammad Al-Hariri na Sheikh Salim bin Zubair akiwa ni mudiri wetu. Huyu ndo misbahuna, nilna bihi rushda au nilna bihi rashada, zote zinajuzu. Leo tupo hapa katika kuweza kuizindua na kuifungua rasmi Khairiyya Online TV kwa kuweza kutupa matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufungamana na ibada na kujizuilia al-imsaku anil muftarat, kujizuilia na vitu vilivyokuwa vinafunguza. Watu wanajua kwamba kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kunywa na kula tu. Kumbe unaweza ukakaa maskani na simu hizi tulizotengenezewa kubwa za touch, ukawa waperuzi kutizama vitu vilivyokuwa havistahiki. Vijana wetu, ndugu zetu hawa wa Khairiyya Online TV wakaona waende na wakati wa sasa, wasiwapoteze vijana, wakaweza kupotea vijana, kuzipoteza somo zao. Vijana wa sasa muda wanaotumia katika simu hizi za kutachi ni mkubwa sana kuliko muda mwingine. Khairiyya Online TV ndo wakaandaa matunda ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Mashekh tofauti watoe hizi durus fawaid, ili ukikaa ukigusa katika simu yako YouTube, ukitafuta Khairiyya Online TV unapata fawaid. Na hawa hawakulifanya ili isipokuwa wameangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyotoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Mtume anasemaje? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lam yad'a qawla az-zura wal 'amala bihi falaysa lillahi haja fi an yud'a ta'amahu wa sharabahu. Maana ya hadithi hii, tafsiri yake, yeyote asiyeacha kuzungumza urongo alafu ikawa anadumu kuufanyia kazi ule urongo, akaufanyia kazi kwa kuzungumza, kwa kuleta diaya, basi Mwenyezi Mungu mtu huyo ana haja naye kabisa. Kwanza yule mtu ana haja naye, hampatilizi amali yake aliyokuwa anaifanya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile somo yake. Mtume anasema akaacha mtu huyu chakula chake, akaachwa pia vile vile kinywaji chake. Afadhali asiache, maana yake kunywa, asiwache kula, ikiwa ni mtu anadumu kuzungumza urongo. Unaweza ukaona kama kumezungumziwa hapa urongo, lakini itlaqul juz'i bi iradati kulli, vinakusudiwa vitu vibaya vyote. Wewe umekaa waenda kutizama labda ni picha zilizokuwa zabatilisha somo zako, wazungumza mazungumzo yalikuwa sio, matendo yalikuwa sio, haistahiki somo yako, itakuwa wewe umeshinda na njaa. Vijana wetu wa Khairiyya Online TV baada ya kuliona hili wakaamua kwamba waokoe vijana, na wakisema vijana ndio kina sisi, watuokoe sisi vijana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tunapokuwa tukichezea simu zetu kubwa hizi tukipuruzi, basi tukiingia katika YouTube, tuingie sisi katika Khairiyya Online TV insha Allah, tutabonyeza katika grupu hilo, tutaona sisi fawaid nyingi za mashekhe tofauti tofauti insha Allah. Mwenyezi Mungu awafiki watu hawa, Mwenyezi Mungu awafungulie watu hawa kwa kheri ambazo kwamba wanataka kuzifanya kheri kubwa kama hizi. Lakini hapa ni katika sehemu za kukumbushana, kukumbushana kwetu sisi Waislamu. Tuwakumbusha sana Waislamu wote na tuwakumbusha sana matajiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna imani sisi, hadithi ya Mtume imetueleza atakum shahru Ramadan shahrul mubaraka. Umeona kwamba umewajilieni Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa baraka, mwezi wa baraka, wala tusitie shaka Waislamu tukaona kwamba futari zetu tutafuturu vipi wakati ni mgumu. Huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu insha Allah, kwa sababu ni shahrul barakat, ni mwezi mtukufu wenye baraka. Futari tutazipata, tutaufunga mwezi na tutaumaliza, hakuna mushkeli. Ni mwezi wake Mwenyezi Mungu na Mungu ndo mwenye kutoa riziki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mawakala wake katika huu ulimwengu. Mawakala wa Mwenyezi Mungu ni aghnia, matajiri. Matajiri nyinyi mmeumbwa ni mawakala wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na hakuna iktida sehemu za kujitegemeza na kuiga isipokuwa ni kuangalia maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakiishi vipi na wakifanya nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sayyidina Umar radhiallahu anhu ilikuwa akitabarru na kuweza kutoa sadakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Enyi matajiri, litizameni hili. Sayyidina Ali tuambiwa katika hadithi, marra Aliyun karrama Allahu wajhahu ala almasajid. Imamu Ali ilikuwa akitembelea mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kutembea katika misikiti fi shahr Ramadhan. Marra Aliyun fi almasajid fi shahr Ramadhan. Imamu Ali ilikuwa akitembelea misikiti ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa fiha alkanadilu, yeye alikuwa akitembea katika misikiti akiona misikiti imepambwa kwa kuwekwa karabai. Karabai zimenawirisha misikiti, watu wakifanya ibada, wakisoma Qur'ani katika misikiti. Akasema Imamu Ali karramallahu wajhahu, maneno aliyosema akasema, nawwara Allahu ala Umari kabrahu, anawirishe Mwenyezi Mungu kumnawirishia huyu Saidina Umar kabri yake, kwa sababu ilikuwa Saidina Umar yeye ikifika magharibi tu ile akimaliza kufuturu utembea katika misikiti yote kwenda kuweka hizo karabai, watu wafanye ibada vizuri. Maana yake ni nini? Matajiri mnatakana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mutembee katika hizi madarisi zote, mutembee katika misikiti yote inayotolewa madarasa, mutembelee maustadhi wote na mashekhe wote, muwajue hali zao, kwa sababu hii ni sunna alikuwa akiifanya Saidina Umar. Maneno haya ni ya Imamu Ali karramallahu wajhahu. Unaweza ukaona kama vile ni maneno yake. Hadithi ziko katika migawanyiko mitatu. Hadithi kuna marfu, wasumia marfu liirtifai rutbati ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imeitwa marfu kwa sababu imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad saraha. Lakini maneno haya ni maukufu, na maneno yakiwa ni maukufu ni kwamba yametoka kwa sahaba. Hadithi imegawanyika kigawanyiko cha tatu, nayo kuna maktuu, ni maneno ya wanachuoni. Lakini maneno yakiwa ni ya sahaba, la majala alijtihad fi illa sibauhu ila Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hana uwezo Saidina Ali ya kuwatamka maneno haya isipokuwa amemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwahusia matajiri, huu ndio mwezi wenu, Mufate sunna ya Sayyidina Umar ya kuweza kunawirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu na kunawirisha wafanyakazi wa Mwenyezi Mungu, mashekhe, na kujali wanafunzi. Hilo ndo langu lililokuwa na wosia. Nimeona sadaka hii niitoe kwa vijana wetu hawa wa Khairiyya Online, kuweza kuitoa sadaka hii kwa watu wote Waislamu iwafikie. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe afya, tuimalize Ramadhani vizuri, tusherekee Idi vizuri na watoto wetu. Lakini sitosahau katika ilmu hizi nilizokuwa nimetoa kidogo ni baraka za mashekhe wetu Al-Allama Sheikh Shaaban, Mwenyezi Mungu amrahamu, amjaze kila la khairi kwa baraka ya ilmu hii.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampe afya Sheikh wetu Sheikh Muhammad Al-Hariri, Mwenyezi Mungu ampe afya mudiri wetu Sheikh Salim bin Zubair, Mwenyezi Mungu amrehemu naibu Sheikh wetu aliyefariki naibu rais Sheikh Ahmad bin Muhammad Salim Kizar, ambaye kwamba kiti chake nimekikalia mimi, kiatu chake nimekivaa mimi. Mwenyezi Mungu amrehemu naibu mudiri wetu aliyefariki Sheikh Salim bin Zubair, Sheikh Salim bin Kasim, huyo naibu mudiri Sheikh Salim bin Kasim. Mwenyezi Mungu amrehemu pia vile vile Sheikh Zaid bin Hamis. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, ndugu mpenzi wa Khairiyya TV, huyu aliyekuwa hewani ni naibu rais wa taasisi ya MAAWAL Islamia ambaye ni Sheikh Alwi bin Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Wallahi alhamdu, leo amefungua rasmi darasa zetu za matunda ya Ramadhani ambazo kwamba zitakuwa zinakujia kila siku baada ya salatul isha na kabla ya kwenda katika swala ya tarawehi. Ratiba kamili ya kuhusiana na ambayo kwamba watakuletea darasa hizi zitakujia punde katika magrupu yetu ya Khairiyya Online TV na katika mitandao yetu mingine ya kijamii, usikae mbali huko. Lakini vile vile Sheikh Alwi ambaye leo amezindua pia atakuwa na siku maalum ambapo kwamba atakuja kuelezea faida na umuhimu wa swala ya tarawihi, ikiwa ni mada ambayo kwamba maendeleo na Khairiyya TV, naye amechukua jukumu la kubeba mada hiyo. Ndugu yangu, usikae mbali kuanza sasa. Khairiyya Online TV tumejipanga vizuri, nisiwe na mengi ya kusema, kwani tunaanza na mwanzo wetu ndio kama huu. Wallahi alhamdu, kwa baraka ya naibu rais Sheikh Alwi tuweze kuanza vizuri na tuweze kumaliza vizuri, lakini kubwa zaidi subscribe channel yetu ya Khairiyya TV, kwa sababu mbali na haya kuna mengine mazuri tunayoyaandaa. Mimi mtangazaji wako Hassan Hamis Ali maarufu Hassan Makanya, wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.